Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano nyekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa anazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 28 kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa hivi pia wana kombe jingine, kombe la FA, baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kulichukua kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Coastal Union. Sasa unafahamu ubora wa kikosi cha klabu ya Young African chini ya benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Nasreddine Nabi, umeweza kushuhudia msimu huu akiweza kuondoka na rekodi mbalimbali, huku akiweza kufanikiwa kuweza kumaliza msimu pasipo na kuweza kufungwa, yani kupoteza mchezo hata mmoja, kwa kitendo cha kuweza kuacha alama tatu hawajaweza kufanikiwa kufanya hilo. Yanga kweli msimu huu wamejua kuweza kuwasherehesha mashabiki zao. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu usajili unaendelea, na leo hii pia kuna story moja kubwa kabisa ambayo nimeamua nikusogezea hapa kuhusiana na huyu mchezaji ambaye anaitwa Manzoki. Unaambiwa inaripotiwa kuwa striker Cesar Manzoki, raia wa Afrika ya Kati mwenye uraia wa DRC ya Congo, amewafanyia umafia wa kutisha mabosi wa Simba ikiwa ni muda mchache kabla ya kutua jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusaini mkataba, na badala yake akaenda DRC ya Congo, huku mabosi wa Yanga wakitajwa kwenye umafia huo. Unaona bana, sio ajabu sana, kwani pale Yanga kuna wakongomani wenzake na huenda wamemshawishi na wenzake kutua Jangwani. Manzoki ambaye ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira akitumia miguu yote katika kupiga mashuti pamoja na uwezo mkubwa wa kuruka mipira ya kivichwa, inaonekana Yanga pia wamevutiwa naye ili kumtumia katika michuano mbalimbali hasa ligi ya mabingwa barani Afrika. Manzoki ambaye ni mfungaji bora wa ligi kuu Uganda msimu huu wa 2021-22 akitumia mabao 18 katika tuzo zilizotolewa wikendi iliyopita. Mshambuliaji huyo aliweka rekodi ya kuchukua tuzo 5 ikiwemo ya mfungaji bora, mchezaji bora pamoja na kuingia kwenye kikosi bora cha msimu. Ikumbukwe kabla ya Simba kumfuata mshambuliaji huyo, Yanga walikuwa wa kwanza kumfuata na kufanya naye mazungumzo, lakini wakamkaushia, ila baada ya kusikia Simba wanataka kumsajili wakarudisha majeshi na kuingilia kati dili hilo. Usajili wa Manzoki Simba una danadana nyingi, walikubaliana baada ya kumaliza zile mechi za kimataifa basi aje da ili awamalize na kisha wamtambulishe, lakini yeye alipitiliza DRC ya Kongo. Baada ya hapo hakupatikana tena kwenye simu yake. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo GSM kupitia Engineer Hersi anajua kuweza kucheza na akili za wachezaji. Sasa unaambiwa taarifa za ndani kwamba Manzoki yupo Dar es Salaam na moja kati ya sehemu ambazo yupo ni kule Jangwani kwa wananchi. Unaambiwa wapo kwenye mazungumzo ya mwisho kuweza kuona namna gani ya kuweza kupata namba ama kuweza kupata saini ya mchezaji huyo ili aweze kuitumikia klabu ya Young African panapo majaliwa msimu ujao. Unaambiwa Manzoki yeye na Yanga ameweza kuona kama wanasema kwamba ni kama vile ana mahaba na Yanga kuliko Simba, kwani kama inavyoweza kuelezwa ni kwamba kuna wenzie wa Kongo wameweza kumshawishi na kumwambia kwamba yo hapa sehemu sahihi kwamba kuweza kukaa kwa namna ambavyo Yanga imekuwa ikiweza kuwahudumia.
Wachezaji wake, namna ambavyo imekuwa ikiweza kuwapa nafasi wachezaji wake wa Kikongo, na wenyewe wakaona kama waweze kumshawishi ndugu yao aweze kuja Yanga. Kwa hiyo ni namna ambavyo Yanga inaendelea kuweza kujengwa kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika. Hivyo inahitaji wachezaji wenye uzoefu wa kutosha na wenye nguvu na kasi na upambanaji kuweza kuipambania nembo ya wanayanga. Kwa hiyo huu ni usajili ambao tegemee kuweza kuusikia hivi karibuni, Yanga wakiweza kumtambulisha Manzoki. Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitachoweza kutokea. Ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Nadhani usajili huu unaofanyika sasa hivi utaweza kulipa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.